Akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao, kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Anasema hawa Waisraeli ambao Mungu alikuwa anawainulia muamuzi mara kwa mara. Kila wakati Mungu alipomweka muamuzi, Mungu alikuwa pamoja na muamuzi huyo. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na muamuzi huyo, aliweza kufanya kazi ya kuokoa, aliweza kufanya kazi ya kukomboa, aliweza kuwa sababu ya maadui kutokuwaonea Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu yuko kiongozi ambaye Mungu amesimama pamoja naye. Yuko kiongozi ambaye ni mwakilishi wa Mungu. Na kwa sababu ni mwakilishi wa Mungu, Mungu yuko pamoja na yeye. Mabaya na uharibifu na maonezi yaliyokuwa yanatokea hayatokei kipindi ambacho muamuzi mwenye haki na mcha Mungu akiwa kwenye nafasi. Mwani Bwana asifiwe sana. Kama angalia jirani yako, mwambie wewe ni muamuzi. Mwambie tena wewe ni muamuzi. Watu wanaweza kupata usalama kwa ajili yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa mahali usalama unaweza ukawepo kwa sababu kiongozi yupo. Hauna mashaka, hauna wasiwasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wakati wote ambao muamuzi amesimama, basi kuna uponyaji na kuna uzima unaopatikana kwa sababu yupo muamuzi, yupo mtu ambaye amesimama kwa ajili ya kuongoza, kwa ajili ya kusimama na watu wengine wakawa salama. Na Yesu alizungumza pia swala la uongozi kwa umuhimu wake. Siku moja alikuwa anazungumza habari ya kondoo katika Mathayo sura ya 19, sura ya 9 mstari wa 39, 36. Mathayo hatutasoma Mathayo 9 mstari wa 36. Yesu anazungumza alipoona wanafunzi na mkutano, anasema wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Alipoona lile kundi lilivyotawanyika, akawahurumia. Jamani, Bwana asifiwe. Akawahurumia kwa namna walivyotawanyika kama kondoo wasio na nani? Wasio na mchungaji. Kwamba kwa sababu kondoo kama hawana mchungaji hawatatembea kwa usalama. Usalama wa mifugo, usalama wa kondoo unapatikana wakati mchungi yupo. Wakati mchungi yupo na anachunga, basi kondoo wale wanakuwa wako salama. Hawawezi kujichunga, bali wanahitaji kuchungwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa alipoona watu walivyotawanyika, akawaona kama kondoo wasio na mchungaji, akawahurumia, akawasikitikia kwa namna ambavyo aliwaona. Maana mtawanyiko wao unaashiria jinsi ambavyo wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Na kama kondoo ambao hawana mchungaji, basi kuna hatari ya kuangamia kwenye maisha yao. Kuna hatari ya maadui kuweza kuwashambulia, kwa sababu hakuna anayewachunga, hakuna anayewalinda, hakuna ambaye anasimama kwa ajili ya kuhakikisha usalama wao unapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu pia akasema kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, wote wanafanya nini? Wanaingia shimoni. Kwamba unaweza kukuta ni kiongozi lakini sasa ni kipofu. Na kama ni kiongozi basi kama atamuongoza mwenzake basi atawatumbukiza wote wapi? Shimoni, maana hakuna aonaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna aonaye. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anapaswa kuona zaidi. Kiongozi ni mtu ambaye ndiye mwelekezaji, ndiye dira, ndiye anayetegemewa kwa ajili ya usalama wa vitu vingi. Na ndio maana kwenye Timotheo anazungumza, anasema Timotheo wa pili sura ile ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 2, Paulo anazungumza akasema, mambo hayo uliojifunza kwangu wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na nani?
Na wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni cheni ambayo ni ya kuandaana, ni kusaidiana kutoka kwenye hatua moja hadi kwenye hatua nyingine. Kwa sababu hiyo tunaona jinsi ambavyo uongozi ni wa muhimu mno. Pasipo uongozi mafanikio hayawezi kutokea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa taasisi ya kiroho au ya kidunia, ufanisi wake hutegemea uongozi wake. Kwamba taasisi yeyote, iwe ni ya kiroho, iwe ni kanisa, iwe ni kijamii, ufanisi wake unategemea uongozi. Uongozi ndio unategemewa na ufanisi wa jambo. Kufanikiwa mahali au kutokufanikiwa, kiukweli unategemea uongozi. Kwa kiongozi anaweza akawa sababu ya mafanikio mahali. Kiongozi anaweza akawa sababu ya maendeleo mahali. Kiongozi anaweza akawa sababu ya vitu vitokee kwenye eneo lake, ama kusitokee chochote, ama kusitokee mabadiliko yeyote. Inamtegemea kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Inamtegemea kiongozi. Kwa kwenye kanisa, kwenye jamii, ufanisi wake, maendeleo yake, mafanikio yake inategemea kiongozi. Na si kwenye jamii tu, hata kwenye familia. Amani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maendeleo ya familia hutegemea uongozi wa familia. Humtegemea baba, humtegemea mama, ambao ndio viongozi wakuu kwenye familia. Kwamba ukiona kuna vitu vinatokea, basi kuna uongozi uliothabiti wenye kuona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa uongozi ni wa muhimu sana. Kwa mafanikio ya jambo lolote hutegemea, iwe ni biashara. Nataka nikwambie mambo haya hayawezi kuzidi ubora wa uwezo wa uongozi wake. Hauwezi kuzidi ubora wa uongozi wake. Kwamba usitegemee kuona vitu vilivyo bora kuliko aina ya uongozi uliopo. Usitegemee kutatokea vitu vya juu zaidi kuliko aina ya uongozi, kuliko uwezo wa uongozi ulivyo.